Na mtazamaji wa Kariakoo Media popote pale ulipo, kanda kaskazini, kusini, magharibi pamoja na mashariki, ni kukaribishe tuzungumze michezo, maana hapa ndipo sehemu ambako tunapoweza kupata taarifa mbalimbali zinazohusiana na michezo na burudani, na nikikujuza tu ya kwamba uongozi wa klabu ya soka Young Africans umetambulisha jezi zao mpya rasmi na kuliweka hilo bayana na kuhakikisha kwamba wanakwenda na staili mpya, staili ya kipekee kabisa katika michuano mikubwa ya kimataifa, nikiwa namaanisha CAF Champions League. Ikumbukwe ya kwamba katika michuano hii ya CAF Champions League, klabu ya soka Young Africans ndio atakaokuwa wawakilishi pekee katika ardhi ya Tanzania wakiwa wakiwakilisha katika michuano hii ya CAF Champions League, huku kule kwa upande wa kombe la shirikisho barani Afrika tukiwa tukiwakilishwa na klabu ya soka ya wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club. Na hii leo timu zote mbili wakikilishi vyema katika michuano ya kimataifa, nikiwa na maana ya klabu ya soka ya Simba Sports Club Lunyasi pamoja na klabu ya soka ya Young Africans wametambulisha rasmi jezi zao watakazokuwa wakienda kuzitumia katika michuano hiyo mikubwa barani Afrika. Kwa upande wa klabu ya soka ya Young Africans wametambulisha jezi ambazo kama vile unavyokwisha kuziona hapo awali, lakini pia vile vile kwa upande wa wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club na wao pia hawakuwa nyuma hii leo majira ya saa 4 kamili saa za Afrika Mashariki na Kati walifanikisha kuzindua jezi zao watakazokwenda kuzitumia katika michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika. Ukiwa wewe ni shabiki kindakindaki na mpenda mpira katika ardhi ya Tanzania, ardhi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ikiongozwa chini ya Mama Samia Suluhu Hassan, umefurahishwa na jezi ya namna gani? Aidha ni ya klabu ya soka ya wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club wanaowakilisha katika michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika CAF Confederation Cup, ama klabu ya soka ya Young Africans wawakilishi pekee katika michuano ya klabu ya soka ya CAF Champions League. Dondosha komenti yako hapo ili nasi tuweze kusoma tujue umefurahishwa na kuzinduliwa kwa uzi mpya wa msimu wa michuano ya kombe makubwa barani Afrika, nikiwa na maana ya kombe la shirikisho na kombe la klabu bingwa barani Afrika. Stay tuned, this is Kariakoo Media.